Tunakuomba ya Rabbi utusaidie Mama Samia. Tumelala asubuhi, tumeamka tumekuwa maskini, hatuna kianzio, kila kitu tunatafuta. Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie Mama Samia, tusaidie, tusaidie ya Rabbi, hatuna kwa kwenda, hatuna pa kushika sisi, tumeumbuka, tumeumbuka bila watu wangu 20 nyumbani kwangu, sijui watakula nini, wataamkaje ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunaomba utuone, utusikilize msiba wetu, maana msiba ni mkubwa, hatuelewi chochote, tunalalaje, tunaamkaje, tuelewi.
Mtuhumiwa aweze kukamatwa, aweze kukamatwa, haiwezekani. Bosi wetu tunampenda, ambaye ametutoa mbali mpaka leo tunategemea maisha mazuri kutoka kwako. Mwe kirahisi rahisi, haiwezekani. Mama Samia, tusikilize Watanzania wenzako, mtuhumiwa apatikane huyu.
Kwa jina naitwa Fu Hao, ni kaka wa marehemu Fu Nana, ambayo anashukuru sana kwa siku hii ya leo kuweza kujumuika katika tukio hili la kumwaga mdogo wangu. Nina ombi moja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mimi kama mwekezaji ninaomba huyu mtuhumiwa ambaye bado sasa hivi mpaka sasa hivi yuko uraiani, naomba serikali kwa itumie jitihada zote uweze kumkamata ili kuweze kumfikisha katika vyombo vya sheria. Hivi mimi hapa ndio nitaweza kuwa na imani kuendeleza uwekezaji wangu kwa amani.
Familia ya marehemu imetangaza shilingi milioni 700 kwa yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa aliyesababisha mauaji ya Fu Nana. Zoezi la kuaga mwili wake linafanyika hapa na baadaye taratibu za kuchoma mwili huo utaendelea. Mimi naitwa Restituta Fiso kutoka Wasafi Media.